Mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV, ni wasaa mwingine ambao tayari niko active kwa ajili ya kuweza kukupa taarifa na kile ambacho wewe naamini ulikuwa unatamani sana kukifahamu. Kikubwa endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Usiache kutufollow, lakini pia kusubscribe pale YouTube pamoja na kubonyeza alama ya notification. Najua ukiongelea katika mziki wa Afro East Flavor huwezi ukaacha miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry hiyo, na mimi nikaona isiwe kesi mwezi huu ukaisha vibaya au ukaisha bila kupiga story na mmoja kati ya wasanii wa Afro East Flavor ambao wanafanya vizuri sana, na sio kufanya vizuri tu, wana appreciate hata vitu vingine ambavyo wenzao pia wanafanya. E bana, ni bora ungejitambulisha ili watu wengine waweze kujua kwamba leo Shami anakwenda kupiga story na nani.
Kwa majina mi naitwa Derek bin Salum, almaarufu DERICK CLEVER. Mi ni mwimbaji wa mziki, msanii kutoka industry ya Afro East Flavor.
Sawa, DERICK CLEVER, msanii wa Afro East Flavor. E bana, nikijaribu ku trace back ni miongoni mwa wasanii ambao mliachia nyimbo hivi recently, yani kuna nyimbo ambazo mliachia na wewe wimbo wako wa mwisho kuuachia ulikuwa ni wimbo wa My Love. Yeah, wimbo wa My Love ndio wimbo wako wa mwisho kuuachia. Vipi fans wameupokeaje? Wameupokea kwa mikono miwili au wameutema?
Mapokeo ya wimbo wangu sio makubwa, sio makubwa. Mapokeo ya wimbo wangu wa mwisho ambao ni My Love sio makubwa kama nilivyokuwa natarajia, lakini yote na yote nimejivisha kitanzi mwenyewe kwa sababu nilitoa huu wimbo kwa maana ya kusubiria video ya nyimbo zangu kama mbili hivi zinazokuja. Kwa hiyo niliweka huu wimbo, yani let's say niliweka kama rehani hivi kwa kupisha kwamba pasio na kusubiria kwingi. Kwa hiyo wakati tunasubiria subiria hizi nyimbo, hebu niwaachie hiyo hapo, kwa sababu nyimbo zenyewe hizo ni video.
Derrick, kuna listi fulani hivi ya wasanii wa Afro East Flavor ambao uliwataja katika Insta story yako siku mbili tatu hivi zimepita. Ukawa umesema kwamba ni miongoni mwa wasanii unaokubali kazi zao na kuwasikiliza pia, akiwemo Bin Justin, kuna Chid Boy, kuna K-Light, kuna KG Telvo na wengine wengine wengi ambao wewe uliweza kuwataja. Sasa ningependa kujua ni kwa nini hao wasanii ndio walikuwa miongoni mwa wasanii ambao wewe unawasikiliza. Kitu gani ambacho ni cha special sana wao wanacho ambacho kinakufanya wewe uwapende na uwasikilize? Lakini pia utuambie, maana katika ile list jina lako nililiona au na wewe mwenyewe uliweza kujitaja, ila ulijitaja wa mwisho sana. Sasa kwa nini umewataja hao wasanii na kwa nini katika hiyo list umejiweka wewe mtu wa mwisho na sio mtu wa kwanza?
Oh, okay. Kuhusiana na list ambayo nilipost story, mimi waga sio mnafiki. Oh, mimi sio mnafiki na wote niliwapost pale sio kwamba wote ndo wanajua kuimba. Niliposti kuna vigezo vyangu ambavyo niliangalia. Kuna watu ambao niliwaposti kwa sababu ni wanangu, napenda vitu wanavyovifanya. Sio kwamba wanaimba vizuri, sio labda wana video nzuri. Kuna kila mtu, kila watu wengi waliingia kwenye vigezo tofauti. Kuna walioingia kwenye vigezo vya mavideo, vya video bora, anayefanya video nzuri, kuna ambaye anayecheza na industry vizuri inavyotakiwa, kuna ambao kweli huyu unasema tu kwamba tumebarikiwa sana kuwa naye kwenye hii industry. By the way, nilianza na Chidi Boy, ni msanii mzuri yeah, na anafanya mazuri. Kuna kati ya wale wengi ambao wanaofanya mazuri, Chidi Boy ni msanii mzuri. Kama andikiwi na hata kama anaandikiwa, mi bado nitakuwa namkubali. Nadhani ni kati ya wasanii ambao tumebahatika kuwa nao, wasanii wazuri sana. Kejitevo nishawahi kumwambia hata Kejitevo mwenyewe kwamba mimi namkubaligi na nafuatiliaga. Sasa albamu yake hii hapa naifuatiliaga sana. Ya, anajua, lakini nahisi kati ya nyimbo zake mimi yule ndo nina uhakika kwa sababu ndo namfuatilia sana. Najua anaandikiwa baadhi ya nyimbo, lakini kuandikiwa sio tatizo. Anajua anachokifanya, yuko vizuri sana. Bin Justin aliingia pale kama mwana, namkubali sana Bin Justin, lakini sikumweka Bin Justin kama labda kwa nominees ya kusema kwamba anajua kuimba labda kuzidi wengine. Hapana. Mimi Bin Justin pale aliingia kama kuna kitu tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Bin Justin. Bin Justin anajua kupambania mziki wake, uwe mzuri uwe mbovu, anajua kupambania. Na ni kati ya mtu ambaye ukiona kabisa huyu jamaa akitoa wimbo anavuja kabisa jasho na akatishi tamaa. Kuna vitu tunatakiwa tujifunze kutoka kwake. Martin Classic, Martin, yes. Martin ni msanii mzuri. Nimeanza kumfuatilia kuanzia kipindi cha Tunaendana. Ni msanii mzuri, kuna nyimbo anaandikiwa ndio. Maana mimi najuaga tu kwamba hii hapa mwana hivi. Kuna anaandikiwa, kuna anaandika, kuna wanasaidizana.
analeta idea. Kwa hiyo by the way yeye ni msanii mzuri na nampaga heshima yake kuanzia kitambo kile tunaendana hadi saa hizi bado yupo, japokuwa kweli ule nanili ule mvuto umepungua, si kama zamani, but ni msanii mzuri. Mtu mwingine ambaye nilimtaja ni Perex. Perex ni msanii mzuri lakini amejifungia chumbani. Perex ni msanii mzuri kabisa lakini amejifungia chumbani. Unajua Perex ana madini makubwa, ana mingoma yule jamaa mpaka sometimes hauwezi ukaamini kama ni yeye. Unajua nyimbo ambazo Perex anazotoaga ukimlinganisha na yeye, yaani ukimwangalia hauwezi ukamwamini, hauwezi ukaamini kama ni yeye. Yeah, anajua kuimba, anajua kutunga. Perex ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. Ni vile tu industry yetu imeegamia upande fulani. Nadhani nilimtaja pia na K-Light. K-Light ni msanii mzuri. Yeah, K-Light kama anavyojiitaga the hit maker. Yuko vizuri K-Light. Yeah. Sema tu kinachomfelishaga kidogo ni hii mili yetu hii. Unajua K-Light kidogo amejazajaza mwili kama mimi. Kidogo ndo inataka kumzingua, lakini bado mimi kwangu atabaki kuwa msanii mzuri. Ni msanii mzuri K-Light. Au unaweza ukataja wasanii wa Afro East, ukimwacha nanili K-Light bana, bado utakuwa umekosea kwenye list yako. I think K-Light yuko vizuri, ana push. Na wa kumalizia ni Alaska Simba. Alaska Simba mdogo wangu yule yuko vizuri, lakini habadili melody. Yeah. Mara moja kati ya malalamiko ambayo nakutanaga nayo ni yani melody zake waga hazibadiliki. Zikogo zile zile tu. Alaska waga habadili melody, lakini ameingia mle kwa vile vitu ambavyo ashaga kuvifanya kwenye hiyo melody yake, na ndio imempa watu wafuasi wengi wanamfuatilia kwenye hiyo melody. Kwa hiyo shout out kwake. Pia mimi nimejiweka kwenye kipengele cha mwisho mwisho kabisa. Kwa sababu najisikilizaga. Kuna nyimbo nyingi nasikilizaga. Kuna wimbo nikikaa nasema, da, ise huyu ni mimi. Kama Bole, Maumivu, My Love. Kuna nyimbo zingine ambazo nimeziimba ambazo bado hazijatoka. Naamini mwaka huu zitatoka. Na nyimbo ni nyingi, ewe Mungu wangu. Nyimbo ni nyingi na siamini zote kama zitatoka mwaka huu. So mimi ni kati ya wasanii ambao ninaojisikiliza sana sana sana. Kuna baadhi ya nyimbo kweli nasema hizi I say kama vile sio mimi, lakini nadhani tu ndoto yangu ni kwamba nije nifanye kitu ambacho kitakuwa kinani surprise hata mimi mwenyewe nasema da, huyu ni mimi. Kwa hiyo nataka niwe na muendelezo. Ndio kitu ambacho waga najishauri tu. Lakini mimi ni mtu mimi ni kati ya watu ambao najisikiliza sana. Najisikiliza sana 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 sana. Igwe Joseph nilikuwa nimemsahau kabisa. And kitu anachokifanya, yes, Ele Pepo, it's a hit, kila mtu anajua all over the world. Kila mtu anajua, kila mtu anaamini uwezo wake. Sema tu anatoa nyimbo nyingi, yeye amemzidi hadi Aslay. Kwa hiyo nyimbo zingine zinaua nyimbo zingine. Ushauri wangu tu apunguze, Igwe Joseph apunguze kutoa mangoma. Yaani kuna ngoma nyingine unaweza kukuta bado unaangalia hii, aizo unasikiliza hii. Unasikia Igwe Joseph ashatoa. Unasikiliza hii? Igwe Joseph kashatoa ngoma nyingine. Kwa hiyo yeye apunguze bana. Apunguze nanili nyimbo. Yaani kuna nyimbo zingine anazitoa, anazipandisha juu ya zingine, zinafanya kuua nyimbo zingine. Mwezi mtu anatoa nyimbo tatu. Igwe, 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 Igwe.
Aya, sawa, tumalize kwa yale ambayo umeweza kuyaongea. Neno moja kwa mashabiki wake DERICK CLEVER muda huu ambao wanamsikia, ili waweze kujua msanii wao anawaambia kitu gani cha special sana kwao.
Neno moja kwa mashabiki zangu, nawapenda sana na madirector wanatuzingua sana, na hii kazi ya mziki sio kazi ndogo, sio kazi ndogo hata kidogo. Kaeni tu mkao wa kula, nyimbo ni nyingi mashabiki zangu, nawapenda sana. Endeleeni kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii @DerickClever, DERICK CLEVER, YouTube, Instagram, sijui wapi, sijui Spotify, sijui wapi, yani popote pale andika DERICK CLEVER utanipata, utanipata kabisa. Nawapenda sana. Have a nice day. Ciao.